Haya, tunaanza rasmi patanisho, na yule ambaye ningependa tumpatanisha anasema halo, jambo patanisho. Mimi ni Brian Omukunga, ana miaka 27 na anasema ningependa kumwomba msamaha mama mkwe anaitwa Violet ama mama Kamunye ambaye ana miaka 45. Nimekaa kwa uhusiano na msichana wake for 4 years na tuko na mtoto mmoja na yeye. Nilikosana na mama mkwe on January 2024 baada ya mimi kumtumia messages mbaya sana. Nataka nisamee na aweze kusikiza msichana wake akuje tuishi pamoja, na akanipatia namba ya mama mkwe. Sasa huyu alitukana mama mkwe.
Can you imagine, Gidi? Yeah?
Hey, we unatukana mama mkwe, mama msichana.
Eh?
Hey, haya, wacha tumpigie Brian tusikie anasemaje na tuone kama
Your password followed by the pound key.
wataweza kupatana na mama mkwe. Kwa hivyo naomba Brian tafadhali,
Thank you.
shika simu yetu ili tuone vile tunakupatanisha asubuhi ya leo, kitengo cha patanisho.
To copy this tune, dial 11 for 1 shilling and
Hello?
Brian, habari gani?
Nzuri.
Huyu ni Gidi, niko na mwenzangu Ghost.
Aha.
Sasa Brayo, ulitukana mama mkwe.
Hapana, sikumtukana, niliandika tu message, haikuwa ya matusi, lakini ilikuwa tu message chafu.
Kwani ilikuwa ni message gani hiyo kama si ya matusi?
Haikuwa message ya matusi, ilikuwa tu ni message kuhusu msichana wake wakati alikuwa amepata ujauzito hiyo. So
Sasa ukaandika message gani?
niliandika tu nikisema huyo mtoto si wangu hivyo.
Oh, uliambia mama mkwe kwamba unadhani huyo mtoto si wako.
Nilikuwa nikimwambia hivyo.
Oh. Na kwani ulikuwa unashuku mtoto si wako?
Nilikuwa nashuku mtoto si wangu, nilikuwa tu nashuku hivyo.
Hiyo ni kabla mtoto kabla huyu mpenzi wako ajifungue.
Sasa kabla
Alipojifungua.
saa alipojifungua msichana alikuja akanipigia simu, tulikuwa tu tukiendelea kuongea. Baada ya muda mchache tu kuandika hiyo message, sasa nikawa na deal na msichana, nilikuwa naongea na msichana tu mpaka vile alijifungua. Nimeshughulika tu mpaka vile amekuwa hivyo. So mama ndio tunaongea na yeye, lakini nilikuwa naona tu kwa roho ni kama bado hajanisamea ile kitu yenye nilimwandikia. Alafu kuna vile msichana naye amekuwa akiongea mambo yenye iendani na vile mama anasema mama amesema hivi nisiongee na yeye, na kumbe mama hajaambia kwa msichana hivyo. Sasa nilikuwa nachukulia mama makosa. Mama anasema mimi yenye pamoja alikuwa anakuambia mimi sijai mwambia hivyo.
Oh.
Sasa nimeshindwa yeye kumweleza anisamee. Sasa nilikuwa natafuta tu njia yeye anisamee tu, anitoe kwa roho, nikuwe free, asiniweke kwa roho hivyo.
Okay. Okay, na msichana yuko wapi?
Msichana sasa hivi alienda ako kwao.
Alirudi kwao.
Alirudi kwao, na kurudi kwao ilikuwa issue, kulikuwa na issue na simu hiyo na issue na mtoto. Sababu wakati alikuja kuna mwanaume alipiga simu na akapiga simu wakati alipiga simu msichana alikataa kushika simu. Sasa wakati mimi nika receive hiyo simu, huyo mtu akashika simu akaanza kusema hello babe, kwani uko wapi?
Ah. Huyo jamaa.
Sasa ikanishtua sana, nikashindwa, nikamuuliza kwani mtoto ni wa nani? Ati mtoto ni wako. Na huyo anasema babe, mtoto umepeleka wapi? Umpelekea mtoto wake. Sasa ilinishinda sana. Sasa ikabidi tu aende, lakini si kumpiga ama kumfanyia kitu yoyote, na ilikuwa usiku. Sasa si kumfanyia kitu yoyote mbaya, alitoka tu vizuri huko kwa vizuri, nikamwambia uende.
Okay. Kwa hivyo msichana anasema mtoto ni wako, lakini kuna jamaa alipiga simu na akasema anadai mtoto.
Anataka mtoto wake, anasema nyinyi mfanye chenye mtafanya, lakini mtoto wangu mnirudishie.
Na wewe huyu mtoto umemwona wewe?
Sasa mtoto nimemuona, mtoto tumekuwa na yeye huku,
Anafanana na wewe ama ni mdogo sana bado hawezi?
Najua ni kijana. Sasa kijana anafanana mama, sura yake ni ya mama kabisa,
Hapana. Ndugu yako hata kama sura nao ni ya mama kabisa.
sura yake ni ya mama kabisa.
Kwani hauoni chochote ambacho nakaribia na wewe kwa huyo mtoto?
Je, labda masikio unaweza sema masikio yuko masikio inaenda hivyo, lakini ni ile sasa kuamini ndio ngumu, ilikuwa ngumu kidogo.
Nakuelewa. Ikiwa kuna mtu alipiga simu na akadai mtoto, alafu mwanadada pia akupeleki kwa njia ambayo
Hakuwa ananielezea ukweli.
Okay. Kwa hivyo hakuna vile unaweza thibitisha kwa sasa kama mtoto ni wako, na ndio maana uliongea na mama ukamtumia ujumbe.
Ndio maana niliongea na mama nikamwelezea, na vile alitoka huku, kuna ile makosa kidogo alifanya,
Mm-hmm. Kwa hivyo nia yako
alifanya kwa nyumba, lakini hiyo sina shida nayo. Sasa mimi nilikuwa nataka tu mama anisamee tu, ingawaje mtoto sasa, mtoto siwezi jua, sababu huyo kijana yeye nilikuja nikampigia simu akanielezea, akaniambia mimi huyu msichana tulipatana na yeye one year imeisha, na tukipatana na yeye aliniambia mimi nilikuwa na kijana na anaitwa Brian na tuliachana kitambo, so mimi sina. Sasa anashangaa tena saa hizi amerudi kwa Brian. Sasa mimi nikashindwa, hii muda yote nimekuwa nikifanya hivi na anasema aliachana na Brian. Sasa yaani mimi nilikuwa aje, nilikuwa na waste time sana.
Okay, nakuelewa. Haya, wacha tupigie mama mkwe tusikie anasemaje na tuone kama mtaweza kuelewana, eh?
Sawa.
Haya, usikate simu. Usikate simu. Ghost, at what age unaweza jua mtoto at least sasa anafanana na mtu?
Gidi, ili swala la mtoto kufanana na mtu hata it does not hold any water. Manake kuna mambo mengi, kuna version nyingi. Unapata kwamba kuna mtu anaambiwa kwamba anafanana na nyanyako ama babu yako fulani na wewe, alafu
Ama babu yako fulani, lakini afanani na wewe. Kwa hivyo solution tu ni DNA.
simple and clear.
Haya, wacha tumpige.
Radio
Haya basi, tunaendelea na patanisho ambapo ningependa tumpigie mama Kamunye ambaye pia anajulikana kama Violet, mama mkwe wa huyu ndugu Brian, ambaye anasema angependa kumuomba msamaha kwa sababu alimwandikia maandishi fulani ambaye anasema huenda ilimkera.
Please enter your password. Thank you.
Kwa sababu nimemuuliza kama alimtusi, anasema hakumtusi, alimwandikia tu ujumbe akimwambia yeye pia anashuku huyu mtoto si wake.
Do.
Hello.
Yes.
Naongea na mama Kamonye.
Yes.
Habari ya leo.
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo hapa Nairobi.
Okay.
Kuna kijana fulani ametutumia ujumbe hapa Radio Jambo
Eh.
akisema kwamba kuna vile alikutumia ujumbe ambazo si sawa,
Eh.
na alikuwa naomba tumpatie nafasi akuombe msamaha kupitia hapa Radio Jambo.
Okay.
Ni huyu kijana ambaye anaitwa Brian, sijui kama unamjua.
Namjua.
Ametuambia vile amekuwa na msichana wako
Eh.
na vile pia walipata mtoto, lakini kuna vile sijui alikuwa na shuku mtoto si wake na akakutumia huo ujumbe.
Mm.
Sasa sijui kama ametuambia ukweli ama kuna mengine labda ametuficha.
Hayo tu yenye anasema hayo ni ukweli.
Ni ukweli eh?
Eh.
Okay. Na msichana naye anasema mtoto ni wa nani? Ni wa huyu Brian ama ni wa jamaa mwingine?
Sasa msichana vile alishika mimba alisema mimba ni ya huyu kijana.
Huyu Brian huyu.
Eh.
Ah, okay.
Sasa vile alizaa na yeye akakosa kumsaidia kutoka hapo. Sasa mtoto saa yako miezi 10 bila usaidizi wa Brian, bila hata yeye kutumana hata chochote, hata sabuni hakutumana. Sasa ndio msichana akasema sasa haoni lingine, kwa sababu mtu mzuri ni yule mwenye anakusaidia,
Ah. Kweli kweli.
lakini mtoto alikuwa ni wake.
Oh, mtoto nao ni wake eh?
Mm.
Ah, okay. Kwa hivyo ni kama alikuwa amekwepa mtoto, tuseme hivyo. Alikuwa ameruka mimba.
Unajua kwa sababu hako nini hako kunini kujitokeza kisawasawa kama mume ukizalisha msichana mahali.
Hakushughulika. Okay, ametuambia kuna ujumbe ambazo alikutumia ambazo ni mbaya na angependa kukuomba msamaha. Yuko hapa kwa line. Brian,
Hello?
ulikuwa unataka kuomba mama mkwe msamaha, muombe tusikie.
Hello Mama Kamoya.
Hello.
So mimi nilikuwa nataka tu kuomba msamaha kwa ile vitu nilikuandikia. Nimekuwa nikijaribu, nimeshindwa vile nitakuelezea, tu nikaamua nitumie hii njia nikuombe tu msamaha, unisamehe kwa hiyo vitu niliandika. Ndio najua niliandika vitu za makosa ambayo si mzuri, so mimi nilikuwa naomba tu unisamehe.
Unajua hata mimi nilishindwa. Mimi sijakuona, wewe unijui. Wewe ndio umezalisha msichana wangu kimakosa. Wewe ndio inafaa nikuchukulia hatua, lakini wewe ndio unazidi kunitumia text za ujinga, nikashindwa wewe ni mtu aina gani? Mpaka hata nikasema huu msichana inakaa kwa mahali pabaya, kwa sababu huu unaweza aje nitumia text na hunijui, mimi sikujui, hatujawahi onana na wewe, ndio hizo text zianze uanze kunitumia. Nikashindwa ulianza namna gani? Ungetumia msichana wenye mlikuwa na yeye, sio mimi.
Ndio nilifanya makosa, ni sababu nikaamua, ndio ilikuwa jambo ngumu sana kuweza kuongea na wewe kwa simu hivyo, ndio nikaamua nitumie njia hii ili unisamehe. Ndio nilifanya makosa na ni kweli.
Yaani Brian, yani hujaienda hata kwa kina huyu msichana.
Hajawahi
Na tayari unatumia mama msichana messages. How?
za matusi.
Za matusi. Brian, hata hujamuona, hujui hata anafana namna gani, hujaona mama msichana, umempachika mimba ambao kimakosa, kwa sababu lazima uende, ulikuwa lazima ujitambulishe kwao kabla hata harusu nyinyi wawili kuweza kuanza kukaa pamoja, alafu unamtumia ujumbe za matusi.
Yes.
Si ndio?
Yes, Gidi, hiyo ni kweli, lakini ndio sababu nikaamua tu nimpigie niombe msamaha. Hiyo ndio najua nilifanya makosa.
Sasa ulikuwa unataka akishakusamea ulikuwa unatakaje?
Ndio akishanisamehe ndio ataongea, ndio tuone vile itakuwa, kama ataongea na msichana, msichana aeleze, amuelezee ukweli, sababu mimi unajua hiyo vitu zote kufanya ni sababu ya ukweli wa mtoto, sikuwa na uhakika wa mtoto. Sasa ndio nilikuwa na hasira, ndio ilikuwa
Lakini hata mtoto mwenyewe nasikia hata hujashughulika tangu mtoto azaliwe, hata hata kutuma pesa ya sabuni hujatuma,
Hata pesa ya sabuni, hata towel hajanitumia
nimekuwa nikitumia,
hata towel.
mimi kama mama msichana. Mimi ndio nilikuwa ni msichana ako mikononi mwangu.
nilikuwa ni
Yeye kama alikuwa anataka usaidizi angeniongelesha aseme, mama, ninajua msichana amezaa na mtoto ni wangu, na ninataka hivi, shika hii sabuni mama, fanya ukioshea mtoto, na afanye juhudi afike nyumbani aone msichana mwenyewe.
Hey, ukuje jitambulishe.
Sasa ajitambulishe, hata mimi naye nimjue. Sasa yeye kazi yake ni kwanza alinitumia message akaniambia hiyo mimba ya msichana ako nayo si yake. Sasa mimi vile msichana alizaa ningemfuatilia nini? Na saa hii watu wanatafuta watoto kwa udi na uvumba. Ningezaa mtoto nitupe?
Hapana.
Mimi nilichukua kama jukumu langu. Niliona wacha niweke huyu mtoto kwa watoto wangu. Hata nilifurahi, nimeongeza hesabu, Mungu amenipa hesabu ingine. Na sasa yeye ndiye anazidi kunitumia matusi, mimi simjui. Hata kama ni wewe Gidi, wewe kama ni wewe utaamua namna gani? Utaambia msichana enda?
Hapana, huyo ni mtoto wako, ni msichana wako. Akija pale nyumbani amekuja kupata usaidizi kwako.
sasa
Brian, unasema nini?
msichana yeye alinikataza, mama amenikasirikia nisikuwe nikiongea na yeye. Msichana yeye nimekuwa nikimtumia tu pesa, sababu yeye aliniambia mama amekasirika, usimpigie simu. Hivyo ndio vile msichana aliniambia. So mimi msichana nimekuwa nikimtumia pesa.
Wacha niongee na mama msichana, mama Violet, eh?
Kamonya.
Mama Kamonya. Sasa msimamo wa msichana ni gani kwa sasa?
Nini? Umri.
No, msimamo wake, yani angependa kurudiana na huyu ndugu ama msimamo wake ni gani?
Msichana mwenyewe amepanga safari, wakapangana wenyewe, kama mimi sijui. Msichana nikapata tu amepotea kwa boma, kumbe aliendea huyu kijana. Na hata huyu kijana kunipigia simu aniambie tu mama, msichana wako amekuja, hawakuniambia. Mimi kutoka mahali nilikuwa nimeenda safari, ninapata tu msichana hayuko.
Aya.
Nikapeleleza vizuri, nikapata kumbe huyu kijana ndiye ako na yeye na ameenda na mtoto.
Kwa hivyo aya.
Sasa amekuwa huko wiki mbili kama mimi sijui, sijawasiliana na wao. Mwisho mwisho ndio nikakuja kujua kumbe huyu msichana ameendea huyu kijana.
Bra.
Sasa msichana mwenyewe akakuja. Kukuja hivi na akaniambia maneno yenye nimeona kwa huyo kijana mama, sitarudi huko. Pia yeye mwenyewe akachukua simu akaambia huyu kijana, kama nimekaa tu na wewe wiki moja na yale nimeona ni yenye sijawahi ona, nikikaa na wewe sasa mwezi, so utaniua? Ndio akaniambia mama, siwezi rudi huko, nimefanya kosa, wacha tu nifanye nini, nikae nyumbani. Nami nikauliza huyu kijana imekuwa namna gani? Mara huyu anasema hii, mara huyu anasema hii. Na msichana akakata kauli akasema hapana, sitarudi huko ikiwa nimezaa mtoto mpaka amefika hii miezi. Na ndio nilichukua mtoto nimpelekee aone mtoto wake anafanana aje. Na sasa ndio hii huyu karibu aninyonge, karibu anifanye nini, ananiambia mtoto, mama ya mtoto ni nani?
Aya.
Tungefanya aje? Na nilizaa mtoto au wenyewe hawajawahi ambia yako msichana, lete mtoto tunyoe, lete mtoto tukatise, lete mtoto tumuone, au amenyamaza tu. Sasa mimi ningefanya aje? Ningekaa na mtoto mpaka afike hii umri kabla sijatoa nywele?
Aya.
Nikatoa. Nikatoa. Mimi sijawahi onja sabuni ya mtu ati ninaoshea mtoto. Huyu kijana mimi hajawahi nitumia.
Hello.
Mimi niko na simu yenye anaweza wasiliana na mimi aniambie mama, iko hivi na hivi na hivi.
Unajua, wacha niongee.
Sasa yeye au wanafanya kitu chini ya maji.
Wacha
Sasa vile mambo ilifanyika hivi, mimi vile msichana alienda huko sikukuwa huko. Msichana ametoka tu huko na akamwambia pia yeye, haiwezekani, tafuta tu bibi mwingine.
Kwa hivyo
Sasa bibi, niambie hapo mimi niingilie wapi? Kama bibi amekukataa, mama Mungu atasaidia hapo nini?
Okay. Haiwezekani, msimamo lazima itoke kwa msichana mwenyewe. Kwa hivyo msichana amesema yeye atarudi kwa huyu ndugu, eh?
Alisema atarudi na akasema yeye anataka lee mtoto wake. Na sasa huyu ndugu vile walishushikana na yeye akaenda, ningemfukuza pia.
Anataka ale mtoto wake. Haya, nimekuelewa. Nilikuwa nataka kujua tu msimamo wa msichana.
hello.
Brian, unasema nini?
Kamonya yeye amekuwa akikuja na hii miaka yote amekuwa anakuja tu vizuri, anarudi vizuri. Hajawahi rudi na akafika na akasema hiyo. Kitu yenye imefanya Kamonya na amekataa kueleza ukweli mama yake ni hiyo simu yenye ilipigwa ya huyo kijana. Mimi sikuwahi jua hiyo. Wakati alikuja simu ilipigwa usiku. Na simu kupigwa kijana na Kamonya akakataa kushika simu. Wakati alikataa kushika simu na mimi nikaireceive. Kuireceive huyo kijana akaanza kuongea akisema, hello babe, umeenda wapi? Mtoto wangu umepeleka wapi? Ufanye chenye utafanya, lakini mtoto wangu nirudishie. So from there ndio mimi nikaanza kuuliza Kamonya, mtoto ni wa nani? Uniambie ukweli, mbona unanifanyia hivi? Sasa yeye Kamonya yeye ametoka huku, yeye amejua kweli, mimi nimejua ukweli vitu yenye alikuwa anafanya. Yeye ameenda huko, yeye anashangaa ati vitu yenye mimi nimefanya huku ati imefanya yeye hawezi rudi huku tena. Ikataa ina hii muda yote yenye amekuwa akikuja huku, mbona sijawahi fanya hiyo vitu vingine?
Sasa Kamonya alisema vile aliona wewe hushughuliki na mtoto na akapata boyfriend mwenye alimpea sabuni, angeacha kuchukua na wewe humshughuliki. Sasa ametafuta huyo kijana, sijui penye wametafutana, amekuwa akimnunulia pamba za mtoto nini ya mtoto, kama wewe huko, wewe hukujua yeye ako na.
Na
Sasa huyo kama alijitokeza
Kamonya nimekuwa nikimtumia pesa, kusema ukweli. Nimekuwa
Haya.
Yeye kama alijitokeza hapa na akakulishia mtoto, amekuvishia mtoto mpaka saa hii, tuseme nini?
nikimtumia pesa kwa namba yake hivi.
We, okay. Kwa hivyo haya.
Okay, ni sawa, ni sawa. Mimi nilikuwa naomba tu msamaha unisamee.
Haya.
Sikuwa na nini. Nilikuwa naomba msamaha tu, msamehe kwa hiyo sababu hiyo ndio nilikosa hiyo, lakini yeye pia amekosa sababu yeye amekuja ameongea vitu yenye na yeye anajua kitu chanzo yenye
Haya. Haya.
Yenyewe yeye pia ako na makosa.
ilifanya yeye akatoka huko.
Mimi nilimkalisha, nikamwambia maneno, hata baraka inatoka kwa wazazi. Mkifanya vitu chini ya maji hivi, chini ya maji hivi, mnataka baraka zitoke wapi?
Okay.
Mzazi atafutana akitafutana, na ambie tu mzazi, mama, Nataka hivi, nilikuwa nataka niende hapa, niko hivi na hivi.
Mama Kamonya. Mama Kamonya.
Nani atakukataza? Nani mwenye anataka msichana wake akae tu kwa nyumba bila kuolewa?
Mama Kamonya, mimi nataka kumalizia hii kesi, tushaelewa kile ambacho kinaendelea. Huyo kijana alikuwa anataka umsamehe. Kwa hivyo sijui kama umemsamehe.
Mimi nilimsamehe kitambo sana, hata nilitafuta namba ya mama yake.
Okay. Ah.
Nikamuuliza, enda uliza kijana yako. Anajua mimi umri yangu, hata kama tunatoshana. Sasa niheshimu, alimechukua msichana wangu.
Okay.
Mimi sijawahi hata kurudishia yeye hata jibu hata moja.
Kama
Kumaanisha mimi ni mtu mkomavu kiakili. Amekuwa akinirushia tu maneno, sijawahi rudisha hata siku moja. Muulize.
Okay, tumekuelewa. Kwa sababu time imesonga sana, ningependa tumalize. Brian, umeridhika kwamba mama amekusamehe, mama mkwe amekusamehe?
Haya, hiyo nimeridhika nayo.
Haya, mambo ya kurudiana na msichana wake hiyo nayo utashughulika baadaye. Ujue vile utajipeleka kwao ili ujitambulishe na muone kama watakubali, kama msichana atakubali, huenda labda mkarudiana, lakini kwa sasa inaonekana wewe ulilegea legea sana. Mpaka huyu mwanadada umesikia hata vile mama anadhibitisha kwamba huenda alipata mtu mwingine ambaye amekuwa akimsaidia na huyo mtoto. Wewe huko unajihusisha, wewe huko unashughulika. Huenda hapo ndiyo shida ilitokea.
Hata kama wewe Gidi gani wewe unahitaji la kitu fulani, mtu ndio huyo amejitokeza na huyu mwingine amechana mbuga. Sasa wewe utafanya namna gani na dunia ya saa hii?
Amechana mbuga.
Brian ulichana mbuga.
Amechana mbuga na hii dunia yenye tuko nayo hii, mdomo inahitaji ukule na chakula ndio hii wanakuletea kwa mdomo, unasema hapana, wacha ningojee mwenye kunipea na hayuko.
Hata ingawa pia bado ni makosa kuwekelea kijana mwingine mtoto, kwa sababu vile unazungumza mama ni kama huyu msichana wako alidanganya huyo kijana mwingine pia kwamba huyu ni mtoto wake, na ndio maana labda anashughulika pale. Unajua hapo pia kuna makosa, na ikiwa huyo kijana
Inakaa alimdanganya na ukweli wake hajaniambia.
Kwa sababu
Mimi kenye nilijua tu huyu Brian ndio mwenye mtoto. Sasa hata mambo yenye imezuka hapa nyuma nyuma hivi sijawahi jua, hata mimi ndio nilishtuka.
Hii mi nafikiria huyo msichana wako nafaa kuongea na yeye aweze kusema ukweli mtoto ni wa nani, kwa sababu ikiwa ataweka wanaume wawili wanang'ang'ania mtoto mmoja, hiyo huenda ikawa na madhara yake. Kwa hivyo muongeleshe pia, akwambie ukweli mtoto ni wa nani, na huyo ndio labda waendelee mahusiano na yeye. Hiyo ni maoni yangu tu, lakini kwa mengi zaidi napatiwa na jambo nafasi waweze kutoa ushauri, eh?
Sawa.
Aya, Mama Kamonya, asante sana kwa kuongea na Radio Jambo. Alafu Brian pia asante sana kwa kuongea na Radio Jambo, eh?
Sawa.
Sawa.
Aya, asanteni sana.
Do.